Hii katiba inaongeza 70 MPs kwa National Assembly yenye inasema itaongezwa, itapeanwa kwa kila constituency yenye iko na watu wengi na itagawa constituencies kwa Kenya. Tunataka kujiuliza hii constituency ya Kajiado itapata ngapi na ya Elgeyo Marakwet itapata ngapi? Ndio situpelekwe tu ati ni lazima rege, ni lazima, alafu tufike huko sisi hatuna chochote, tunakuwa tu watu wa kupiga makofi na hakuna kitu huko ndani, ama namna gani? Lakini tukiambiwa lazima lazima, alafu kesho uone yote imeenda Uasin Gishu kwa naibu wa rais, watu wa Kajiado watafanya namna gani? Si italete uhasama kati ya kaunti zingine na zingine? Sisi tumesema hakuna kitu ya lazima, na nataka kuambia watu wetu wa ndugu zetu wa ODM, hii kulazimisha maneno ndio inaleta hasara kwa dunia hii. Hii kusema reggae must happen, sijui nini. Unajua mimi nilikuwa kwa yes na naibu wa rais alikuwa no kwa 2010. Mimi na Tinga nilikuwa na yeye yes, nilikuwa mtu yake ya mkono. So tulikuwa naenda mkutano, unasikia anasema katiba ni sasa na katiba sasa sasa hivi. So siku ngine nikamwambia, na hii vitu William Ruto anasema, si tusikize tuone kama tunaweza ongeza kidogo ndio tupitishe hata kama tunachelewa 3 months. Akasema hapana, katiba ni sasa sasa hivi. Lakini yote tulikuwa tunaenda tunapanga, tunasema akishakuwa president na hii katiba ya sasa sasa hivi, asa atakuwa na naibu rais yake na sisi tutakuwa katika uongozi. Kumbe yeye akalazimisha, sasa amebaki huko nje. Ile kiti ilitengenezwa na hiyo katiba, deputy president akakuja kukalia na yeye mwenyewe hata sio sub chief. Sasa saa hii anasema lazima rais akuwe mkubwa sana, akuwe na prime minister, akuwe na nini, na nobody can stop reggae. Mi nataka kumwambia yeye warning, utasema nobody can stop reggae, alafu huyu jamaa tena atakuwa rais, appoint watu wengine, wewe hata utakuwa sub chief kwa huko nje, itakuwa ni hasara. Asikize hii maoni ya wazee ya kusema tuketi kwa meza. Mi nataka kuomba kina Orengo na wale wengine, wacheni haraka nani haraka, mnakimbia wapi? Hii Kenya hakuna mtu wa Kenya A na Kenya B, na hii Kenya haiendi mahali. Tuketi wote meza moja, tukubaliane, tupitishe, kwa sababu inawezekana kuwa na win-win constitution ambaye kila mmoja anajisikia yeye ni Mkenya, ama watu wa Kajiado. Hiyo ndio sisi tunataka kusema, tusifanye Kenya yetu ikuwe ya malumbano, tukuwe ya Kenya ya kuketi pamoja, kufanya kazi pamoja.